Harakati za Bongo.
Kuwa na heshima na ustaarabu, ficha makucha yako, kuwa na adabu, mafunzo ya mama ndo lako jawabu, atumia kama kinga, usiadharau.
Wala ndoa sio jela, sio jela, unakwepa ukapela, ukape.
Sio jela ukapela
Wengine wanakosaga ndoa ya chafu.
kwa tabia chafu,
Binti tulia na mumeo.
baridi barafu,
Ayaya, umeolewa utarudi nyumbani kutembea.
utarudi nyumbani kutembea. Umeolewa au umeolewa.
Harakati za Bongo.
Okay, tuko na UVM. Sasa UVM inakuwaje? Hii ni UVM anakuwa wewe peke yako au anakuwa huyu peke yake au wote wawili?
Tukiongelea UVM, Chege pia anakuwa UVM. Ukienda TMK, Chege pia anakuwa TMK, kwa sababu UVM ni kama zao limetoka TMK. Na kamanda mwenyewe ndio mimi na zao ndio ili hapa. Kwa hiyo tunaongelea UVM kama UVM.
TMK haihusiki chochote kwenye UVM.
Kuhusika kinamna gani? Kisupport TMK na support UVM. Kwa sababu kitu ambacho kinatoka ndani ya mtu wa TMK ni kama kitu cha TMK. Yeah.
Sawa, tuzungumzie ngoma ambayo imeachiwa masaa machache hivi sasa. Amerudi, si ndio?
Utarudi, utarudi.
Atarudi, utarudi.
Yes.
Okay. Idea ilikuwa ni nini?
Idea ni kukumbusha tu wanandoa, kwa sababu idea zote zishafanyika, inabidi tunaangalia idea ambazo zimebaki kwenye chochoro, na tumekutana na idea utarudi, tukaona tuipeleke kwa wananchi.
Okay. Ulianza waache waoane, sasa hivi wamerudi.
Yeah.
Tarajie Chege naye ataingia kwenye mahusiano, yaani kwenye ndoa I mean.
Mziki huwa haumaanishi kile ambacho unachokiongea kwenye mziki ndio unachokifanya, ingawa ni wajibu kufanya. Then Waache Waoane sio wimbo wa harusi. Wimbo wa harusi ni Utarudi. Waache Waoane ulikuwa ni wimbo ambao ukiimba harusini zile verse zake zilivyo unaweza ukafukuzwa harusini. Ingawa ni wimbo ambao umependwa sana sana sana.
Lakini kwenye maharusi mengi unachapwa.
Yeah, unachapwa na ukiangalia Waache Waoane ni wimbo ambao umehit sana. Lakini mimi sijawahi kuperform kwenye harusi. Jiulize kwa nini. Na watu harusini uko nasikia wao wanapiga chorus tu. Wakifika kwenye verse DJ inabidi ya mute pale. Kwa hiyo tumewaletea wimbo exactly kabisa wa harusi yani.
Okay.
Yeah.
Ngoma ile bana, nimeitazama video yake, naona kuna clip nyingi za mastaa ambao wako kwenye ndoa sasa hivi. Ile idea ya kutengeneza video kama ile ilikuwaje?
Ile idea kiukweli mimi unajua napenda kusikilizisha sana watu kazi ambazo nazofanya mimi. Na nilivyokuja MJ Records nilikuwa nawasikilizisha ile ngoma, nikawa natafuta idea jinsi ya kufanya, nikawa naongelea idea zangu, lakini idea ya kuweka zile harusi za watu tofauti tofauti ambao ni mastaa wa Bongo alinipa Makochari. Nikaona ni idea nzuri sana, nikaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo wapo ambao waliniruhusu niweke, wapo ambao nimeweka tu sijawaomba. Kwa hiyo nasubiria kupelekwa, sijui nitapelekwa BASATA Mungu wangu.
Wanakuja.
Sijui nitapelekwa BASATA Mungu wangu au mahakamani. Lakini nafikiri sijaifanya kwa bad way, nimeifanya katika good way na itabaki kama kumbukumbu kwa kila mmoja na familia yake. Naamini itakuwa ni kitu kizuri sana.
Okay. Mtu kama DogoJanja ni mtu ambaye yuko karibu sana kwako na ndoa yake inasemekana ina mashaka mashaka au haipo kabisa. Naona clip zake pia umezitumia. Yeye ulizungumza naye?
Sasa hapo kwenye kushtakiwa ndio tunasubiri sasa. Tuiache tu kama ilivyo kwanza.
Wewe kuchonga naye.
Acha hizo habari bwana, video ishatoka bwana. Video ishatoka. Tuko vizuri yani.
Wana wengine taarifa wanazo.
Wapo baadhi ambao taarifa wanazo na baadhi hawana taarifa.
Okay.
Yeah.
Du. Itakuwaje hiyo?
Kitu kingekuwa kinamharibia mtu nafikiri ingekuwa kuna tatizo, lakini kwa sababu naamini maneno ni mazuri, maneno yana busara, hayawezi kumdhalilisha mtu. Aina ya video tulioifanya, video fulani nzuri ya kistaarabu, kila mtu naamini atapenda tu, labda mtu awe na kitu chake mwenyewe tofauti.
Okay.
Yeah.
Sa, kwenye video kuna point fulani niliona kama mko kwenye harusi hivi, yani wewe pamoja na
Yes.
Maka Voice. Yeah. Mko, ile ilikuwa ni ya harusi kweli au ilikuwa ni moja tu ya location ya video?
Ile ilikuwa ni harusi kweli na ilifanyika uwanja wa Taifa, uwanja wa zamani ule, na tuliomba tu twende tukaperform for free kwa ajili ya kushoot video yetu, akaturuhusu. That's why umeona tumeshoot pale, iko fresh kabisa. Na jamaa nafikiri juzi nilimtag, ana appreciate na anasubiri kazi, nafikiri leo atakuwa ameanza kuiangalia yeye na familia yake na mke wake.
Kwa video fulani hivi hakina budget yani.
Ina budget, hamna video isiyokuwa na budget. Unajua budget sio hela.
Budget
Sometimes budget sio hela. Mipango pia ni budget. Yeah, wazo pia ni budget kubwa.
Lakini haijatumia mpunga mwingi. Naona clip tu zile mmedownload mmechukua.
Kwa sisi Afrika tunaona kwamba mawazo sio pesa. Mawazo sio hustling, lakini mimi naheshimu wazo kuliko pesa sometimes, kwa sababu wazo ndio linaleta pesa. Yeah.
Okay. Kwa amna kama ngapi? Kwani ni direct sasa Travel alikuja kushoot kwenye harusi ile ambayo mlienda.
Siwezi angalia video. Yes, ameshoot kwenye harusi mwanzo mpaka mwisho. Yeah.
Lakini zile hazionekana sana kama yale matukio.
Zimeonekana kwa sababu yani dakika 3 video mzee. Kwa hiyo ulitaka uonyeshe harusi yote ile. Unaweza ukaenda kushuti, unaweza kusafiri kutoka hapa kwenda Zanzibar kwenda kushuti kile kisehemu ambacho maji yanakauka peke yake. Utatumia gharama ya ndege, hoteli na nini kwenda kushuti pale, lakini usitegemee kwamba kwa sababu ulipanda ndege umelipia watu na madirector kwenda kule, basi kile kichuguu kionyeshe video mwanzo mpaka mwisho. Hiyo inakuwa make sense bro.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye wazo sasa la kuwashirikisha Maka Voice pamoja na Maua Sama.
Wazo lilikuja tu kwanza, wazo la kuipata hiyo ngoma tuimbe lilitoa Maka Voice. Hiyo ngoma ya umeolewa utarudi nyumbani kutembea, alikuwa anaimba Maka Voice. Akasema wazo zuri sana, tuliandikie. Tukaanza kuandika, tukaenda kurekodi. Yeah.
Maua Sama kaingiaje pale?
Maua Sama ukisikiliza ile chorus, kwanza aliimba mwanamke before. Kwa hiyo tukaona tuweke sauti ya kike katika chorus ili ku make sure kitu kinaenda na uhalisia jinsi kilivyokuwa mwanzoni, hata kama tumeredo. Yeah.
Lakini Maua hajaonekana kwenye video.
Yeah, hajaonekana. Ni sawa sawa hata alivyofanya kwenye Mboga Saba. Kuna vitu vya kumweka mtu, kuna vitu vya kuacha viende, mtu asikie tu kuna alama mtu kaweka.
Kwa sio kwamba hakuzingua, ila nyinyi hamkutaka aonekane.
Maua hajawahi kunizingua, hajawahi kufikiria kunizingua. Yeah.
Ila nyinyi hamkutaka aonekane.
Not nikisema hatukutaka nitakuwa nakosea, lakini time yetu na yeye havikwenda sawa wakati wa kurekodi, na kitu ambacho alikiweka hatukuwa tumefikiria tumweke kwenye video. Tulikuwa tuna idea zetu tofauti kama unavyoona kwenye video. Kwa in good way, na nimeongea naye muda uliopita, ka appreciate kazi nzuri. Yes. Kwa hiyo yani tuko salama kabisa.
Okay.
Yeah.
Hili hapa ni ngoma la harusi, sio? Mtu akihitaji sasa package ile kwenda kuperform kwenye harusi inakuwaje?
Nafikiri ni kufuata tu taratibu. Kama atakuwa amenifollow Instagram, kuna email iko pale bookchege@gmail.com, au atakuta kuna namba imeandikwa pale, namba ya manager yangu kwenye Instagram yangu 0713 781414, namba ya manager Said Fella, atapiga. Tunaanza kupiga kwenye maharusi rasmi Chege na Maka Voice.
Okay.
Yeah.
Mtu mbili UVM.
Yes. Yeah.
Inakuwaje bro?
Kama kawa vipi?
Safi. Idea wewe ndo ulikuja na idea nzima ya atarudi.
Utarudi.
Utarudi. Tuelezee kidogo kuhusiana na hii.
Amna, idea ilikuja tu, unajua mimi msanii sometimes nawaza, nafikiria kufanya kila siku vitu tofauti. Nilipoona nimepata idea nikamwambia bro kuna idea fulani nimepata nzuri. Kamsikilizisha bro akasema nzuri sana hii. Ndio tukaenda kuifanyia. Yeah.
Una ngoma moja nadhani ambayo umeachia chini ya UVM, si ndio? Lakini una ngoma kama mbili ambazo umefanya na Chege. Mapokezi yako kwa UVM unayaonaje?
Mapokezi yapo poa sana. Mapokezi ni mazuri sana na pia yako poa sana. Nafurahi kwanza kwa ajili ya mapokezi ambayo wameipokea UVM. Ni mazuri na pia naweza nikasema yananipa nguvu na pia yananipa moyo kufanya juhudi na vitu vingine vizuri zaidi. Kudondosha vyuma juu ya vyuma. Yeah.
Chege yuko hapa, unafanya naye kazi pasipo kumsifia wala nini. Unajisikiaje kufanya kazi na Chege?
Najisikia furaha sana kwa sababu sio kitu kirahisi kama unavyofikiria yani. Brother msanii mkubwa na wengi wanatamani nafasi ambayo alonipa mimi brother. Na kuna vipaji vingi mtaani ambavyo havijapata nafasi kama nilopata mimi. Kwa hiyo nashukuru sana Brother Chege kuweza kuniona kwa kukiona kipaji changu. Kwa sababu leo hii bila Brother Chege ningekuwa wapi sasa hivi? Au ningekuwa naimbia wapi sasa hivi? Au ningekuwa heshima ninayopata sasa hivi ningekuwa naipata wapi? Kwa hiyo namkubali sana brother.
Ni brother wa aina gani kwako?
Yaani naweza nikasema brother yuko peace sana. Yuko peace sana na ana moyo peke yake. Unajua wasanii wengine, naweza nikasema kweli wasanii wengine moyo kama wa brother hawana. Wachache sana wenye moyo kama wa brother. Mwingine anaweza akaona kipaji chako akajua kweli una kipaji lakini akadharau tu akaona unajua zile. Lakini bro Kitu ambacho sikisahau, yani hakudharau. Kwanza bro hana dharau, anaheshimu na ana yani mkubwa hata yani brother, usifanye nilie kwanza, mimi najisikia faraja sana, unajua. Najisikia sijui nikwambieje furaha ambayo ninayo na jinsi love bro ambayo ananionyesha. Unaelewa? Kwa sababu wengine unakuta wanaishi na mabosi zao lakini kesho wamezinguana au unakuta wanaongea mambo mengine mitandaoni, wanatukana na mabosi zao, lakini love ambayo bro ananionyesha kubwa sana. Siwezi kuelezea kifupi kiukweli yani.
Sawa. Haina noma. Chege, umezungumza hapa meneja wako Said Fella, na Said Fella ni moja kati ya mtu ambaye yuko kwenye management pia ya WCB, na sasa hivi wana tamasha kubwa la Wasafi Festival linaloendelea. Lakini hatujakuona kwenye show hata moja. Kuna nini?
Sijui, sio show hiyo tu, show nyingine nyingi hujaniona. Huwezi kwenda kwenye show kama hujaitwa, ukiitwa unaenda. Yeah.
Sasa mkubwa yuko pale.
Mkubwa haijalishi kuwepo pale, akiwa kule yuko katika mazingira mengine na watu wengine, akiwa kwangu anakuwa na mazingira mengine na mimi. Kwa hiyo mipango yangu mimi na yeye haingiliani kabisa na mipango yake yeye na watu wengine.
Kitu gani ambacho unawaambia watu wako?
Mimi naomba tuendelee kusubscribe YouTube channel yangu @ChegeChigunda kwa ajili vitu vingi vizuri vinakuja. Na tumeweka ngoma mpya na masaa 5. Waendelee kusubscribe na kuangalia, kuifuatilia ngoma, kusikiliza lyrics, kusikiliza melodies, kumsikiliza producer cha kufanya na kuangalia ubunifu ambao tumeufanya kwenye video yetu. Hicho ndio kitu cha msingi.
Kwa muda mchache huu kuna feedback yote ambayo umeipata?
Yes, naona tu mtandaoni, yani naona comments za watu kwa sababu nime broadcast hadi WhatsApp yangu. Mimi naona mapokezi ni mazuri kwa muda mchache, masaa 5, ingawa inabidi tuangalie hata wiki moja, wiki mbili watu watakuwa wanaichukuliaje ngoma. Kuanzia kesho Jumatatu tutaanza interview radio baada ya radio, TV baada ya TV, kuhakikisha tunaitangaza ipasavyo. Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time.
Na mimi nashukuru pia kwa time yako. Thank you so much.
Harakati za Bongo.